Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ama leo katika darsa nitakuja na elimu nyingine kidogo, ambapo tutazungumzia moja ya vitu muhimu sana, fahasa katika kitu ambacho watu wengi wamejisahau kuhusiana na nywele pamoja na kucha. Watu wengi tumekuwa tunashindwa kujua tunapokata nywele tutupe wapi na tunapokata kucha tutupe wapi. Wengi tumekuwa tunakata nywele na kuzitupa holela, tunakata kucha na kutupa kienyeji, lakini tunashindwa kujua madhara yanayoweza kupatikana kupitia utupaji holela wa nywele na kucha. Nywele na kucha vinaweza kusababishia wingi wa madhara katika maisha yako, mfano wa mtu mwenye tabia kuazimisha viatu au mwenye kuazimisha nguo. Hivi ni vitu ambavyo katika hali ya mazingira ya kawaida mtu anaweza kusema kuto kumwazimisha mtu nguo au viatu ni dalili ya roho mbaya, lakini ndiyo utu stahiki. Ni bora umpe moja kwa moja aende nayo na asikurudishie tena kuliko kuazimisha, kwa sababu unapomwazimisha yule mtu una uhakika na usafi wa moyo wake. Kama huna uhakika na usafi wa moyo wake, kwa nini umwazimishe? Hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikakuletea matatizo ambayo utashindwa kujua wapi uanzie, na utakapopata pa kuanzia utashindwa kujua ni vipi uweze kulitatua tatizo hilo. Kwa mfano, nywele na kucha vinaweza kukuletea madhara makubwa sana, kama vile tunavyokumbuka katika historia ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku alikuwa amekatwa nywele na kucha na mtumishi na mfanyakazi wake, kijakazi wake. Lakini baada ya kukatwa nywele na kucha, yule mtu akachukua, akawa amenunuliwa, amerubuniwa, akapelekwa kwa wachawi. Kilichokuja kutokea ni uchawi kumfika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye alinusuriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nywele na kucha inaweza kukusababishia madhara yafuatayo. Kuna aina ya uchawi ambao unaitwa sihru akhlaqi, ambao Mwenyezi Mungu ameutaja katika Suratul Falaq pale aliposema min sharri ma khalaqa. Sihru akhlaqi ni uchawi ambao unaweza kumfika mwanadamu ukambadilisha mfumo wa tabia na akili, kwa maana tabia yako ikaharibika. Kama ulikuwa ni mtu mstaarabu, muungwana, mtaratibu, unakuja kuwa na tabia za kishenzi, tabia mbovu, unaweza ukajikuta hata umedondokea katika mfumo wa ulevi na kadhalika, ima ikakusababishia mifumo ya mabadiliko ya viungo vya mwili, kusababisha hata tatizo la ulemavu kwa sababu ya nywele na kucha. Lakini pia kuna uchawi ambao Mwenyezi Mungu ameutaja pale aliposema min sharri nafathati fil uqad. Sihru nafith ni uchawi ambao unaweza ukakufika, na huu umegawika takriban aina kama tatu hivi. Unaweza kukufika sihru nafith ukawa unaumwa, unakonda sana, ugonjwa hauonekani hospitali. Ima ukawa unaumwa, unakonda, na kila ugonjwa utakaokwenda kupimwa hospitali utakutwa unao. Unaona shughuli hiyo? Kila ugonjwa utakaopimwa utakutwa unao, utatumia dawa na hutopona. Ima kila ugonjwa utakaopima usionekane, utashindwa kujua utumie tiba gani kuweza kupata msaada. Hiyo ni sihru nafith. Na pia kuna min sharri ghasiqin idha waqaba. Hii ni sihru ghasiq, ambayo hii humfanya mtu akawa anaumwa huku ananenepa, lakini kila siku anaumwa lakini ananenepa. Watu wanaweza kusema huyu ana afya, huyu yupo hivi, lakini kila siku wewe ni mgonjwa, kutembea huwezi, miguu inasumbua, mgongo unauma, tumbo linafanya hivi, lakini ukienda kupima hospitali ugonjwa hauonekani. Mwisho wa yote madaktari watakwambia labda uzito umezidi, punguza uzito, punguza hiki, punguza hivi. Utapangiwa wingi wa ratiba ya vyakula na usifanikiwe. Tatizo ni sihru ghasiqi, sababu nywele na kucha. Kisha kuna uchawi ambao Mwenyezi Mungu ameutaja, min sharri hasidin idha hasada. Hasadi huu nao ni uchawi ambapo mtu anaweza akakufanyia husda na kutumia nywele na kucha akakusababishia vifungo vya maisha ambavyo ukashindwa kujua ni wapi uanzie kuweza kuondokwa na vifungo hivyo. Kwa hivyo tahadhari, unapokuwa umekata nywele, umekata na kucha zako, Basi kikubwa unachotakiwa kukifanya ni kutafuta sehemu yenye stara, ukafukia vizuri. Baada ya hapo hakuna tatizo litakufika. Lakini sasa kutumia nywele na kucha, kuna madhila ambayo yanaweza yakakufika ushindwe kujua wapi utokee. Mfano, Mwenyezi Mungu anatuambia min sharri alwaswasi alkhannasi, kuna shari za watu zinazotia wasiwasi kwa watu. Alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nasi, kwamba haya maradhi yenye kutia wasiwasi, hofu, ukosefu wa amani, maradhi ya nyoyo, maradhi haya minal jinnati wan nasi, hutokana na majini na wanadamu. Kwa maana jini pia ana uwezo wa kukuhusudu na mwanadamu ana uwezo wa kukusudu akakutengenezea maradhi ya wasiwasi, maradhi ya presha, maradhi ya moyo. Maradhi ya moyo ukajikuta mwili unawaka moto bila sababu, mwili unakuwa unachoka, mwili unavimba, mwili sijui unafanya hivi. Sababu ni wewe umejichanganya, umejisahau. Watu wakachukua nywele, wakachukua kucha, ima wakakuchota hata unyayo. Na ndio maana haipendezi kutembea pekupeku pasi na sababu. Sehemu za kutembea pekupeku ni msikitini, ndio ingia msikitini tembea peku, lakini sio chooni. Chooni ukiingia ukitembea peku utafanyiwa hasadi na sheitani. Unatembea pekupeku mitaani holela, basi wanadamu wana uwezo wa kukufanyia hasadi ikaja ikakudhuru. Sasa utanusurikaje? Hapo uwapate watu wenye taaluma za tiba, sio tiba za ujanja ujanja. Umemkuta tu mwalimu wa madrasa, ustadhi, nina shida nisaidie. Pata watu wenye taaluma za tiba. Hatumaanishi kwamba walimu wa madrasa hawafai, lakini kuna fani si zao. Unaona? Ndo hapo nimemaliza maustadhi, natibiwa siponi, kumbe hujapata bado watu stahiki. Unapataje? Tafuta watu wenye taaluma za tiba. Karibu ofisini kwetu ama ofisini kwangu. Nipo Goba Mpakani, Dar es Salaam, Tanzania. +255 784 63 89 89, alama ya kujumlisha 255 784 638989. Wabillahi tawfiq, salamu alaikum.